Asante sana mtazamaji wa matangazo ya moja kwa moja katika ibada ya live kubwa kabisa ambayo inafanyika hapa kanisa zuri kama vile ambavyo unatizama na kushuhudia CTAP, ambapo kanisa hili leo Kigamboni Dar es Salaam leo wanaweka wakfu maaskofu wao, lakini pia na uzinduzi mkubwa kabisa wa kanisa bora kabisa. Ninayekuletea matangazo haya niite generator au mtu mpole zaidi duniani Constantino Pius. Tutakupeleka moja kwa moja, utaweza kusikia watu mbalimbali kitu gani ambacho kinafanyika kule ndani. Tutakupitisha kuweza kufahamu vitu vyote ambavyo vinafanyika.
Jina langu naitwa Askofu Onesmo Sambo Mwakiambo. Mimi ndiye askofu mkuu wa kanisa hili la Christ to All People. Tukio hili linalofanyika hapa ni tukio la kwanza katika kanisa letu tangu lianzishwe. Kwa sasa kanisa letu limefikia hatua ya kwanza kufanya maadhimisho yake kitaifa. Kwa sasa hivi tumeshafikia mikoa 12 na tuna waumini wa kutosha kuweza kumudu makusanyiko kama haya. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu ametuwezesha kufikia hatua hii ambayo sasa askofu wetu mkuu ambaye ndio mimi nitasimikwa rasmi kitaifa kuendelea na wajibu wangu.
Askofu, tunajua nyinyi ni viongozi wa dini, lakini mpaka sasa bado jamii ya Tanzania kuna changamoto kadhaa za hapa na pale ikiwemo rushwa, masuala ya ushirikina. Una zuio gani ama una tamko gani kupinga vitendo kama hivi?
Kwa kweli mambo haya ambayo yanatokea katika nchi yetu yameonyesha kwa namna fulani udhaifu tulionao katika kutimiza wajibu wetu kuwapelekea watu habari njema zinazoweza kubadilisha maisha yao, kuondokana na changamoto hizi ambazo zimekuwa zikiwakabili watu. Kwa mfano sasa hivi katika ulimwengu wa kuhubiri Injili kumeingiliwa sana, kuna vitu vinapingana, kuna vitu vinachochewa. Sasa inabidi watu wa Mungu turudi kwenye Biblia, tuhubiri ukweli unaoweza kumweka huru mtu kutoka katika matukio potofu kama hayo.
Bishop, tukio kama hili ambalo linafanyika hapa kwa muda gani linaweza likajirejea tena?
Tukio hili sasa litajirejea tena kwa muda wa miaka 5 ijayo.
Sawa, wakaribishe watu kushiriki katika ibada zenu moja kwa moja kitaifa.
Tunapenda kuweka huru kwamba kanisa letu lina slogan mbili. Ya kwanza ni kwamba iko katika Yohana 8 mstari wa 32. Yesu alisema mtaijua kweli na hiyo kweli mtakaoijua itawaweka huru. Na slogan yetu ya pili iko katika Mathayo 15 mstari wa 13. Yesu alisema pando lolote litakalopandwa ambalo halitokani na Mungu Baba litang'olewa. Hayo ndiyo mambo muhimu tunayotaka kuyafanya katika kanisa letu ili watu waelewe kwamba tumeazimia kuihubiri Injili halisi.
Malengo yenu yametimia?
Malengo yetu bado hayajatimia, ndio bado tuko katika kuyaendea ili tuweze kuyatimiza na taifa liweze kubadilika. Mawasiliano yangu ukitaka kunipata ni katika mitandao ya Tigo 0715 605 999. Narudia tena, mawasiliano yangu ukitaka kuyapata ni katika namba Tigo 0715 605 999 na Airtel ni 0784, namba zinajirudia za simu, na Vodacom ni 0764, namba zinajirudia. Na ukitaka kuwasiliana nasi katika mtandao wa internet ni ctapsambo@gmail. Utawasiliana na sisi kwa namna hiyo.
Mimi jina langu ni mchungaji Bernard Lazarus Mwanjisi na ni mchungaji wa kanisa la CTAP. Kirefu chake ni Christ to all people, yani Kristo kwa watu wote. Tunamhubiri Yesu kwa makabila yote, dini zote na rangi zote. Na hapa kanisa letu lipo ni eneo la Big Stone huko Kigamboni, ama ni eneo la Mji Mwema, lakini kituo hiki hasa kinaitwa Big Stone. Kwa tuko hapa tunamtumikia Mungu, na siku yetu ya leo tuko hapa tunalizindua kanisa letu la CTAP kwa ujumla yake, kwa sababu tumekuwepo, tulianzia Morogoro, lakini sasa tumehamia pia na Dar es Salaam, tunafungua matawi na hapa pia. Kwa hiyo ndio tumeanza. Kwa hiyo tunazindua kanisa letu leo, na pia tunaapisha maaskofu wa kanisa letu la CTAP kitaifa.
Wale ambao wanasimamia majimbo tulionayo ya Dar es Salaam na Pwani, Ifakara, Morogoro, huko Dodoma na Mbeya. Kwa leo pia tunaweka wakfu mikononi mwa Bwana. Haya ndio matukio mawili makuu yaliyotuweka hapa, yaliyotukusanya hapa leo.
Ndio, mtumishi wa Bwana, sasa hivi tunajua kuna vijana wengi wana mmomonyoko wa maadili. Labda wewe kama mchungaji pengine una kitu gani cha kuzungumza katika hili?
Asante, nashukuru. Ndio maana kauli mbiu yetu tunasema hivi, utaifahamu kweli na ukweli utakuweka huru. Kwa hiyo sisi maono yetu tulionayo na mzigo tulionao moyoni ni kuihubiri injili ya Kristo ya kweli, kwa sababu injili ya Yesu inaleta uhuru katika maisha ya watu, inamfanya mtu aache dhambi bila kumwambia acha. Anapewa uwezo wa kiungu unamwezesha kutotenda dhambi. Ndio maana Biblia inasema hivi, neema ya Mungu imefunuliwa itufundishayo wanadamu kukataa uovu wa aina yote. Kwa mwanadamu mwenyewe anapojua neno la Mungu, neema Mungu inapofunuliwa kwake, ana uwezo wa kuikataa ile dhambi inapomjia, au anaposhawishiwa na watu wenye dhambi kutenda dhambi, ana nguvu na ujasiri wa kusema hapana, mimi hili jambo sifanyi, kwa kuwa roho yake haina tena asili ya dhambi, kwa Mungu amembadilisha. Kwa hiyo tunawasihi sana vijana, na maono yetu makubwa kwa vijana ni kwamba wapate neno la Mungu, walielewe neno la Mungu, wabadilike. Mungu akiwabadilisha, wameshabadilika na ni vijana wazuri. Haya mambo mengine hayatakuwepo tena kwao. Nikukaribishe katika eneo hili la Big Stone katika kanisa letu, kama unavyoona huku nyuma katika bango letu hili CTAP Christ All People, ni kanisa la Kipentekoste. Ili wewe unajua kuna wengine wana mashaka wakisema CTAP tu wanajua hili labda ndio dini zile zile za uongo. Hapana. Sisi ni kanisa la Kipentekoste. Ndio maana tunasema tunamhubiri Yesu wa kweli. Tunaamini katika imani ya utatu, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Tunaamini ubatizo wa maji mengi. Tunaamini kwamba Mungu aliyemtuma Yesu Kristo alikuwa anatupa njia ya kumwelekea na kumjua yeye. Kwa hiyo hapa tuko Big Stone. Ukitokea labda mjini kama ni darajani, unakuja moja kwa moja na ile barabara kama vile unarudi feri kidogo, alafu kuna barabara ya lami pale baada ya petrol station ambayo inatokea hapo Mikadi. Mikadi ukikunja kulia unakuja moja kwa moja mpaka hapa Big Stone barabarani kabisa, utatuona bango letu liko barabarani lile pale, na kanisa pia limeandikwa. Kwa hiyo kufika ni rahisi sana.